Mwandandila TV popote pale ulipo, tunakukaribisha sana wakati huu. Hapa ni saa 5 kwa saa za Afrika ya Mashariki, ikiwa ni Oktoba 21 mwaka 2023, Jumamosi tulivu kabisa. Tukaribishe sana wewe kijana mwenzetu wakati huu Mwandandila TV na vijana tuko hapa, tunataka kujadili mambo mbalimbali yanayogusa vijana. Mwongozaji wa kipindi naitwa Hwen A Mwandandila, mwana diplomasia kijana wakali, niite Apostle Hwen. Pembeni hapo huyu anaonekana ni mwalimu Mwaikambo, mwalimu wa vijana. Huyu ni msaikolojia anaitwa Dr. Chris. Tupo naye hapa, tukukaribishe sana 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 kwa maoni yako. Tafadhali usisahau kutembelea pia Facebook, andika Mwandandila Hwen, lakini pia namba yetu ambayo unaweza ukaacha maoni yako WhatsApp 0782999959. Waungwana, karibuni sana.
Ya.
Mjadala wetu kwa ninavyokufahamu Mwaikambo, itakuwa ni vigumu na Chris najua itakuwa ni vigumu kwake, lakini wacha tuone yaliyomo yamo.
Mm. Ndio. Ya.
Inatajwa mada yetu sasa, inatajwa kwamba wachungaji wamekuwa ni kisababishi au viongozi wa kidini, yani mchungaji, mzee wa kanisa, mashemas, manabii, mitume, imekuwa ni sababu kubwa ya kutofanikisha kijana kuweza kufunga ndoa kanisani na badala yake kuchukua maamuzi ya kuoana ndoa za kwenye rambo, zamani walikuwa wanasema, au funga twende.
Ndio. Mm. Mm.
Wakikutana dukani, bwana nimependana, twende ukapiga nyumbani.
Mm.
Wachungaji, viongozi wa dini wametajwa kuwa ni sababu kwa kushindwa kuwafundisha vijana, lakini pili, wao wenyewe pia wamekuwa na sababu nyingi. Mara huyu hapa usimchukue huyu, hajatulia. Kumbe mchungaji anasema usimchukue huyu, ndiye ambaye anatembea naye, mzee wa kanisa anatembea naye.
Mm.
Wanaleta vigezo vingi vingi vinavyosababisha vijana washindwe kuoa.
Mm.
Mwaikambo, wewe kwanza unasemaje?
Mimi kwa hoja hiyo kidogo nitakuwa kinyume kidogo. Ni kwamba hainikai sana akilini kwamba mchungaji anaweza akawazuia vijana ili wasiweze kufanya swala la ndoa kanisani. Isipokuwa mimi ninachokifahamu kwa wakati huu, kutokana na namna dunia Bwana Mwandandila ilivyofika, ninamaanisha nini? Mambo ya utandawazi, ambayo mambo ya utandawazi sio mabaya, ila ni namna mtu ambavyo ameyapokea, ameyatumieje. Unaona? Sasa namna ambavyo dunia imeshafika, imefika katika hali ya maasi, na hasa katika mmomonyoko wa maadili.
Ndio.
Mmomonyoko wa maadili, tunapozungumzia mmomonyoko wa maadili, tuna mmomonyoko wa maadili wa kijamii ambao kulikuwa na wazee tu wa mila wanasimamia maadili.
Sawa.
Lakini tuna mmomonyoko wa maadili katika mfumo wa imani, katika mambo ya Mungu. Ukija saizi kanisani unaona mmomonyoko wa maadili ya kiimani. Ulipoingia kanisani ukaleta mambo ya magharibi, Bwana Mwandandila, ukarahisisha mambo ambayo yalikuwa ni mwiko kwetu kuyafanya katika misingi ya imani, ukayafanya yale mambo yaje katika mfumo rahisi sana.
Tamaduni za magharibi.
Hasa angalia kipindi cha nyuma, ili kijana aweze kufunga ndoa ilikuwa lazima anapata zuio la kuto kutembea na yule binti, asimjue mpaka atakapofungishwa na nani?
Sawa.
Na mchungaji. Vijana wanaona hilo zoezi ni gumu la kwamba yeye anaendelea tu kuwa na mahusiano na binti mpaka atakapokuja kumuoa. Wanakuta hilo jambo limefanyaje? Limekuwa ni gumu. Na wakati wachungaji hawawezi wakakubaliana na ujinga wa namna hii. Sasa mchungaji anapowazuia kwenye maasi, mchungaji anapowazuia kwenye maovu, ndipo wanapopingana na mchungaji na kumwona kama mchungaji ni wa kizamani. Kumbe mchungaji anawaleta kwenye njia ya Mungu, kwamba njia ya Mungu ni hii. Vijana wao Mwandandila, wao saizi wanataka kwamba akiwa na mahusiano na binti, yule binti aendelee kupika kama kawaida geto kwake, aendelee kufua nguo, na anapoendelea kufanya yale mambo asiulizwe, asikatazwe, yani kwake iwe ni halali. Hujaona kwamba saizi ndoa nyingi wachungaji wamejikuta wamefunga ndoa ambazo tayari watu walishajifunga, wamefunga ndoa ambazo vijana tayari wana mimba. Sasa vijana saizi unapomkataza kwamba wewe kijana, huyu binti ninatangaza uchumba kwenu hapa, si ndio? Haya ndio matangazo ya wachungaji. Sitaki kukuona mnafuatana fuatana. Kijana anaona hivi, wewe mchungaji unaongeeje?
Mpito na wakati.
Umepitwa na wakati. Sitaki kuona binti unaenda kwa yule kijana, au wewe kijana unamwita huyu binti aje huku. Hayo ndio maagizo ya nini? Ya kichungaji. Yameonekana ni upuzi. Kwa sababu hiyo inaanza kuonekana kama mchungaji Bwana Kristo ni kama anawazuia wasioe, kumbe anawazuia wasiingie kwenye maovu. Kusudi lake ni nini?
Ndoa iwe takatifu.
Ni kwa kiasi gani hao wachungaji wameonyesha nia ya kutaka kuthubutu kuwajibika kuwatengenezea misingi vijana kabla ya kuoana, au huibuka wakati wa kufungisha ndoa ndio huibuka kana kwamba wanataka wafanye maonyo? Maana wanasema samaki mkunje angali mbichi. Sasa wachungaji wengi wanataka kuonekana ni watu wanaojali kipindi cha kufunga ndoa na sio muda kabla ya hapo, wakati wa mahusiano.
Mbichi.
Je, wanafanya hivyo wachungaji huku makanisani?
Mafundisho ya ndoa
Tuanze na mahusiano sasa.
yanafundishwa kwenye msingi wa neno la Mungu. Kwa hiyo wewe MWANDANDILA, msingi wako ni neno la Mungu, ndilo linalokukataza usiwe kwenye maovu.
Nani ananiongoza?
Anayekuongoza ni mchungaji,
Mchungaji. Kama hawajibiki.
na kukuongoza kwa mchungaji na kunategemea hata wewe maisha unayoyaishi, kwa sababu mchungaji haishi na wewe mitaani, haishi na wewe geto. Ni namna gani hata wewe mwenyewe neno la Mungu unaliishi? Mchungaji anakufundisha. Je, hao vijana wanaliishi hilo neno kwa kiasi gani?
Unaposema kwamba kuliishi, nitamuuliza pia Chris, unapozungumzia swala kuliishi, hujanijibu swali langu Mwalimu Mwaikambo.
Kwa sababu sawa.
Kuna mafundisho ya pamoja kanisani, yaani yale tunakutana Jumapili au Jumamosi, watu wanakutana tunasali, lakini kuna elimu inayomgusa kijana, ameshakuwa huyu anakoelekea atatakiwa apate mwenzi wa maisha.
Unasema sawa, sawa. Sawa, sawa. Sawa.
Je, viongozi wa kidini wanawajibika kwa kiasi gani kuandaa hao vijana, au wanakutana nao kipindi wanapofungisha ndoa na wanataka watoe na somo la jumla pale pale?
Kinachokuongoza wewe kwanza kwenda kwenye ndoa, lazima ujue sio mafundisho tu ya ndoa, ni misingi ya neno la Mungu ulilo nalo ndiyo yanayokuongoza wewe ukae katika maadili ya Mungu.
Ni nini?
Sio somo la ndoa linalokufanya wewe ukae kwenye maadili. Somo la ndoa linakuja baada ya kijana kuonekana sasa wamefika katika umri ambao unaona wanaenda kufanyaje? Wanaenda kuenda kuoana. Lakini msingi sio huo, msingi uko kwenye neno la Mungu. Wewe MWANDANDILA, kabla hujampata mwenzi wako, msingi wako wa maadili ya kimungu, je, unakuruhusu wewe kufanya tendo la ndoa na huyu binti kabla?
Sasa Chris, ndio
Labda mimi kwa kuongezea,
nitarudi kwako, weka kama kipolo hicho, tunaelekea kwake Chris.
Sawa.
Chris amesema kwamba Mwalimu Mwaikambo, kuoa ni misingi ya neno, ni misingi ya neno.
naam, ndio, ndio, ndoa ni kusudi la Mungu.
Wewe kama mwana saikolojia uende pembeni kabisa na masuala ya kimungu, turudi kwenye hali ya kawaida tu. Kwa muktadha wa swali langu, unadhani huko makanisani hiyo elimu inatolewa kwanza au inakuja kutolewa wakati watu wapo kwenye shera?
Ya, kiukweli elimu ya masuala ya mahusiano makanisani kwa sasa hivi inaonekana pale tu watu wanapoingia kwenye process yenyewe. Kwa hiyo huku mwanzo inaonekana haikaziwi. Unajua, tunapozungumzia kufundisha ni kumjaza mtu maarifa, kumjaza mtu maarifa. Unapozungumzia maarifa ni uwezo wa kuwa na taarifa sahihi. Taarifa sahihi chanzo chake ni wapi? Taarifa sahihi chanzo chake kwanza ni kwenye familia, level ya familia. Ile level ya familia ni kwamba wanakupa taarifa yawezekana zisiwe sahihi zaidi ukilinganisha na mchungaji. Kwa hiyo tunategemea sasa mchungaji aje awekeze taarifa ambazo ni sahihi zaidi, ambazo zitakuja kumuibua huyu mtu kwamba mafundisho halali ya ndoa ni haya, ni 1, 2, 3. Kwa hiyo kuwe na uwekezaji wa namna hiyo, tutafanikiwa kwenye ndoa. Lakini tukiacha kwamba ndoa ni kusudi la kimungu, ni kusudi la kimungu tu, kanisa likaacha kuwekeza mafundisho ambayo ni halali na kwa muda mrefu, tayari kanisa litakuwa limeangusha utovu wa ndoa sahihi.
Unadhani Dr. Chris, kwa muktadha wa majibu pia ya Mwaikambo, ni muda gani sahihi ambao kijana anaweza akawa na muda sasa wa kusema hapa nikakaa nikamsikiliza huyu kile anachonionya na kikawa na maana, na kuna muda gani ambao yeye mwenyewe anaona kwamba huu muda natakiwa nijiongoze mimi kwa akili yangu, sitaki kusikia chochote?
Swali zuri sana. Kwa muktadha wa mahusiano ya kijana yoyote, yaani mahusiano ni transformation, ndugu Mwaikambo na MWANDANDILA. Ni kwamba unapofikia muda wa kuingia kwenye mahusiano ni kwamba ni wewe ambao umequalify kuwa mwenyewe kwanza. Yaani ukiwa mwenyewe kwanza katika misingi inayokubalika, hicho ndo kinachokuwekeza kwamba wewe sasa hivi unahitaji mwenzio. Na ndio maana kuna muda tunasema kama wewe huwezi kujipenda mwenyewe, hata siku moja huwezi kumpenda mwingine.
Kwa hakika.
Manake huwezi kuingia kwenye mahusiano.
Na hapo kwa pia wana falsafa pia wanaongezea, wanasema kwamba ukikuta wewe huwezi kutii, usitake kuamrisha wengine.
Yeah. Good. Umeona ilivyo? Kwa hiyo swala la Au swala la ndoa ni kitu ambacho, na ndio maana tukisoma Biblia inasema, kwa mfano kikawaida tu iko kwamba tunaona kwa mfano utakatifu wa mwanamke uko kwa mwanaume na utakatifu wa mwanaume uko kwa